Glory of God. Haya, twende tena. 1, 2, 3, twende. Wapisha. And so we must praise him.
Praise him in African way.
So we must praise him.
Praise him in African way.
Tiga niwe tũngĩrĩkĩ. Tiga niwe tũngĩrĩkĩ. Tũngĩrĩa
Tũngĩtanagia nao.
Tiga niwe tũngĩrĩkĩ.
Tũngĩrĩa tũngĩtanagia nao.
Nĩgũkena, nĩgũkena.
Na kũgoca ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matanakoga.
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 Ĩna mũrata ũtana arĩa angĩ.
Nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ. Nete kĩndũ kĩega kĩgoro.
Ndĩna mũrata ũtana arĩa angĩ.
Nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ.
Ĩni nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro. Ĩkwerwo Tũthiĩ, tũthiĩ, tũthiĩ. Ĩni rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra. Ĩakĩrwo akĩmũrĩki. Ĩni nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro. Ĩni kwerwo menya atĩ. Ĩndĩ na mũrata ũtana arĩa angĩ. Ĩni nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro. Ĩkwerwo menya nĩ kĩndũ. Aye. Roga, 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 roga. Ngai, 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 Ngai. Ĩni nĩmenyete ota Zakayo. Ĩni nĩmenyete ota Zakayo. Ũrĩa wĩnakĩo. Ĩni nĩete kĩndũ gĩega kĩgoro. Kepushi, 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 kepushi. Ay. Eh. Wapisha. Oh my God. Oh. Hey. Hallelujah. Celebrate. Celebrate.
Thank you, Jesus.
Wow. Glory to God. Hey! Glory to God in the highest. Blessed be the name of the Lord. Give your neighbor high 10, high 20, high 30, high Sherebe Baba. Hey! Tell your neighbor these are the doings of God.
The doings of God.
Tell your neighbor these are the doings of God.
These are the doings of God.
Tell your neighbor these are the doings of God.
These are the doings of God.
And they are great in our eyes.
Great,
And they are great in our eyes.
great.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Every foundation that is never built of the Lord must be broken. Every foundation that is not of God must be shaken. It must come down.
Amen.
Every foundation that it was not planted by God must come down.
Amen.
Oh yes.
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 Every altar that does not speak by the power of the blood of Jesus Christ, that altar must come down.
Amen.
It is an illegal altar.
Amen.
It is an illegal altar.
Amen.
Every illegal altar in families must come down. Must come down. Must come down. Hey! In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
The devil is a liar. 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 Hey! He is a liar. Our Lord is the truth. Jesus is the truth. Jesus is the truth. Eni. Kwani iko nini? Nasema kwani iko nini? Eni. Jina la Baba litukuzwe sana.
Amen.
Sifa kwa Yesu wetu. Niuliza jirani, kwani iko nini? Iko Mungu, mwambie iko Mungu. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Iko Jehova, iko Mungu akaliaye kiti cha enzi, aliye wa milele, aliye wa milele na milele na milele na milele, anaitwa Jehova. Eni karama zekerebebo rebabo shayanda rababo. Every foundation that was not established by God must come down. Must come down.
Yes.
Must come down.
Yes.
Must come down.
Yes.
Hey, have got no excuse. Rebabosa must come down. Yes. Yes.
Yes.
In Jesus' mighty name. Ainuliwe Mungu wetu.
Amen.
The theme of our prayers is shaking foundations by the power of prayers and fasting. And tonight, what you know that have been affecting life, and even what you don't know, our Lord and Savior knows. And I decree and declare, I decree and declare by the authority of the risen Christ.
Yes.
Rekatayarabashayanda. Oh yes, must come down.
That altar must come. Stagnating altars. Stagnating altars. Altars of illness and diseases that affected your people, that affected families. Oh yes. Oh yes. By the power of the risen Christ,
Yes.
those altars must utterly be destroyed.
Amen.
Yes.
Yes.
Atukuzwe Yesu wetu. Oh yes. Atukuzwe Yesu wetu. And that's why we are here for worship and prayers. Worshiping and praising God. Ainuliwe Mungu wetu.
Amen.
We are here to give birth to the purposes and the divine will of God, of God, of God. Jesus taught the prayers. Jesus taught the prayer that your will, which is in heaven, be done here. Anything that is against the will of God, anything that is not in the will of God, that one must quit, must die, must be uprooted in the name of Jesus Christ.
Yes. Yes. Of Jesus.
Any, any, any.
Yeah. Yeah. Yeah.
Orabasheketebeba. Oh yes. Oh yes. Yes. Karababoze ketebeba. Sherababoyala lazayanta. If you feel like speaking in tongues, continue doing it in Jesus' name. If you feel like speaking in tongues, continue. Yes, we are in that grace. Rebo zoko rikataya pia la sheke. Ramaka kori kata bazaka rima shayanda. Yes, you can continue swimming in the spirit. Reba zuka rikataya pia la lashe. Reka kori kata bazika rima shayanda rabazaya. Ribo zekere beba. Rikatai rebeba bori ata la mazaka riba. Sheka raba kuta makariba shiata. Rakota makarika terienta la mazuka ribi shiate. Jehovah, you reign, you reign, you reign, you reign, you reign. You reign, O God, you reign, Abba Father God, you reign. Robo zakai reketa biashiata. Ramaka korikata bazakarimi shiata ba. Rekatai rabo shikarama zakarima. May the power of the Holy Spirit come upon your life. May the power of the Holy Spirit descend upon you. May the power of the Holy Spirit descend upon you. Rekata ribaba shayanda rabazaka. Mekaraba kayala la zayante rebeba. Roka yala la zakarima shayanda ramaza. Reketeri babuye la zukarima kataya rianta. Karama zokarika taya pia la laze. Kerama zokorika taya pia la loze ketebebo. Meraka yala labo. Reketari babo yelo zayanta la mazia. Sheketeri babo yelo zayanta la mazika ribishi atabaya. Oh, our God, Rekatai rebe baba, Rima zakaya riba, Rekerebe baba, Rima zoko rikataira, Shikai ribi alaloze kete beboka, Makariba, Rekatai rebebo, Shikai ribi alalaza, Kerama zukarikatua kuyalalashe, Makarama zokariba, Sheketera bibo. Descend, Holy Spirit. Rain, rain, rain. We open up our hearts to you. Rabo Zakai Reketa Babaya. We open up our hearts to you, God. Rikata yalala zayantoloboza.
Reboza kaireketa babosha yanda la bazaka. Pirama kaireketa baburianta la mazukarikiti biala la she. Makaraba kata bazakaribi kayala la zayantololo zayaka. Our God, reign. Rain, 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 rain. Piramazekerebiba. Robokota makayala la zayantolo bozikariba. Rekete bibaburi antala mazaya ribashia lalaze. Arise, our God, arise, our God, arise. Arise, our God, arise, our God, arise. Arise, our God, arise, our God, arise. Paramazakai Rebeba. Arise, O our God. Arise, O our God. Rekatai Rebeba. Mekaramazo kariba. Reketera boboyela la zayato loboza kariba. Meraka yela la zukaribika tua kuyari la laze. Oh yes. Arise, our God, arise. Arise, our God, arise. Arise, our God, arise. Oh. Sheraka, Shera Baba Yalalama, Rekatayara Baba Yalala Zayanta. Oh God, oh God, rain, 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 Lord God, rain. Rain, oh God, rain. Rain, oh God, rain. Riba zekerebiba. Rikataya rabaza, rikataya lala zayanta lama zakariba. Rain, oh God, rain. Ribabo zekerebiba. Rima zakarikata biazo kayanta bikaira bukayala la zayanta. Pirama zakaya rabashayanda lama zakaribi kataya bialalaza. Reketerebe baba yalala zoyentololozai. Makarama zokarikata bashanda. Oh sherebeba. Jesus, reign. Jehovah God, we worship you. We bow before you this hour, O God. We bow before you, God, this morning, glorifying you, God, exalting you, God, adoring you. Mekarabozayanta lababazayanta.
Rekatayalala zayantolobo zayantalamazikariba. The psalmist says, my help comes from the Lord who created heaven and earth. Oh, reketebe baboza. Msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Naomba msaada wako na ushuke kutoka kwa Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Msaada wetu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wako na ushuke kutoka kwa Bwana. Msaada wako na ushuke kutoka kwa Bwana. Msaada wako na ushuke kutoka kwa Bwana. Msaada wa jamii yako na ushuke kutoka kwa Bwana. My help comes from the Lord, the creator of the ends of the earth. Reba zekerebe babo. Sherabo kayala lazukarima kataya pia lalaza. Oh, from the Lord who is not limited in power, may your help come. From the Lord who is the creator of the ends of the earth, may your help come. May your help come. Rekatayalalaza. Shekarabo zakai reketa baburia talamazikariba. Shekaraba kai rebebo yelolo zayantalamazia. Yeraba kai rebe babo yelolo zayantalamazayarikai. Rimazokori katebekerientalamazayaribo. Birai karikatayariantololo zayaribo. Shikai ribikayalola zayaribashe. Oh. Rekatayarababoza yantalamazaya. Reketerebebabo shikai ribiololo zayante. Uwezo kutoka kwa Mungu naye tingiza miamba. Uwezo kutoka kwa Mungu naye tingiza miamba. Na utingize kila miamba katika jina la Yesu Kristo. Kila miamba. Oh, rakatayara bazayanta. Kila mizingi ambayo haitokani na Mungu, na itingizwe kwa jina la Yesu Kristo. Na itingizwe kwa jina la Yesu Kristo. Na itingizwe. Oh yes, Lord. Rabazekerebeba. Oh, rakayalala zayantolobo zakairebeboshi. Rima zakariba shialala zokato bakaya rima shiatabaze. Reba bokorekete rientalala zayariba shiatabaza. Oh, reketerebe baba rikayelalaza. Maya karabokota makaya riboshe. Mikarabaze. You reign. Jesus, we give you praise. We give you glory. We give you honor. Shirabo zakarikete. Rikatai rebebosh. Ribobozo korienta lala zayantoloboza. Kiramazo korikata bashikete.
Ramazakaribash, Ramazakaribishiat, Rekakoyela lazayant, Irakayela lazukaribashia lazayant, Rebo kayala lazukarimikiterienta lalaza, Rabo zakarikataya raba. Worship you, God. I worship you, God. I worship you, God. I worship you, God. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you, God. Rikata yelaloza. Miraboze keriantalalaza. Ribabo yelaloza kairebeboza. Yerekete. Oh, Jehovah. Oh, Jehovah reign. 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 Let every foundation that is not of God be shaken. Let every foundation that is not of God be shaken. Oh yes. Let every foundation that is not of God be shaken. Let every foundation that is not of God be shaken. In the mighty name of Jesus. In your individual life, every foundation that is not of God, let it be shaken in Jesus' name. Let it utterly be destroyed in Jesus' name. In your family, every foundation that is not of God be utterly destroyed in Jesus' name. In your health, every foundation that is not of God be utterly destroyed in Jesus' name. Yes, in the church and in our church, every foundation that is not of God be utterly destroyed in Jesus' name. Even in the body of Christ, every foundation that is not of God be utterly destroyed in Jesus' name. In our nation, Kenya, every foundation which is not of God be utterly destroyed. Be utterly destroyed in Jesus' name. Father, we give you praise. Father, we give you glory. Father, we give you honor. Yes, in Jesus' name. Yes. Asante. Let's go to the word of God. Ainuliwe Yesu wetu. Kwa jina la Yesu. Ezekiel 37. Tuomba Bwana wa mbingu aingilie kati, na tulisema katika maombi haya siku hizi nne ambao tunanyenyekea kwa Bwana, tukasema trust God, trust God, amini Mungu. Tulisema amini Mungu. Mungu aliambia watu wake, the nation of Israel, Ya kwamba hakuwaambia wamtafute bure. He never said to them wamtafute bure. Kwa maneno mengine, kwa kule kutafuta Mungu, Jehova Mungu aliachilia suluhisho zilizowahusu. Bwana hajatuambia tumtafute bure. Kwa lolote lile ambalo tumekuja kumtafuta Bwana kwalo, Jehova ni mwaminifu. I say Jehova ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. In this mountain, in your life, I assure you, in the presence of our God, something in your life must happen. Because our God is not a liar. Yeye ni Mungu wa neno lake. Ulifuata neno lake ili alitimize katika jina lake tukufu. Mwaminifu Mungu wetu katika mlima huu. Siku hizi ambazo tumetenga kuwa katika uwepo wake, just believe God juu ya lolote lile, nasema lolote, lolote, kwa jina lake tukufu. Mahali popote pale maombi yalifanywa, jambo lilitendeka, jambo lilitendeka. Maombi ilitingiza misingi, na neno hilo tumelizungumza katika jina la Yesu. Thank you so much sababu ya nafasi hiyo katika jina la Yesu. I believe kwa neno ili bado tupate nafasi za kuzidi kuabudu na kuomba, kuabudu na kuomba, kuabudu na kuomba, kuabudu. Angalia jirani, mwambie kuabudu na kuomba. Mwambie tena kuabudu na kuomba. Ezekiel 37 verse 1. Tauliza tuko na microphone usome kwa haraka. Ha? Is there with us? Yeah, soma. Patie microphone ili asome. Soma Stanley. From verse 1 teremka kiasi.
Ezekiel 37.
From verse number 1 utateremka kiasi.
Maandiko
Mpaka around verse 11.
Ezekiel 37 tuanzie mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika ya bonde, nalo limejaa mifupa. Mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nao tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, isikizeni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamuliwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Mstari wa 8, nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, Lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Mstari wa 9, ndipo akaniambia tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pembe nne, e pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Mstari wa 10, basi nikatabiri kama ilivyo niamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Mstari wa 11, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kuhusu shaking foundations by the power of prayers and fasting. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu, kutingiza misingi kupitia maombi, dua na maombi ya kufunga na kuomba. Niseme wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, kama jinsi Mungu wetu aishivyo, as long as kuna maombi, Mungu ni tayari kujidhihirisha. Nasema mradi kuna watu wanaosimama mbele za Bwana katika dua na katika kuomba, Bwana anajidhihirisha. Na usiku wa leo, kwa sababu ya nafasi ambazo tumetenga mbele zake Mungu, it is an opportunity to allow God to do it for us. Ni nafasi ya kumkubalia Mungu afanye kwa sababu yetu. Si jina la Baba litukuzwe sana. Na katika nyakati ambazo tumekuwa nazo, tumeona incidences ama matukio wakati watakatifu walikusanyika na wakaomba, uweza wa Bwana ulishuka mahali ambapo walikuwa. Kwa maneno mengine, as they were praying, the power of God rotated. Uwezo wa Bwana ukaelekezwa mahali ambapo hawa watu walikuwa wakiombea. Na niombe kusema kwetu katika jina la Yesu Kristo, wakati wote ambapo unaomba mbele za Bwana, uwezo wa Mungu huachiliwa kuelekea mahali ambapo ombi hilo linatoka. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Na usiku wa leo kuna uwezo ambao unaachiliwa kuelekea mahali ambapo ombi linatoka. Ombi linatoka linalohusu familia, kuna nguvu zinafika katika familia hiyo. Linalohusu afya, kuna nguvu zinafika katika afya hiyo. Linalohusu kazi ya mikono, kuna nguvu za Bwana zinazotembea na kuelekea kazi hiyo katika jina la Yesu. Linalohusu taifa, kuna nguvu za Mungu zinateremka kuielekea taifa. Linalohusu watoto, kuna nguvu za Mungu zinashuka kuelekea watoto kwa jina la Yesu. Where prayers were directed, wakati maombi iliombwa, the power of God came towards that direction. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Uwezo wa Bwana ukashuka ukaelekea mahala pale. Na usiku wa leo kwa jina la Kristo Yesu tuna nafasi za kuomba ili uwezo wa Mungu uelekezwe katika mahali ambapo maombi inatoka. Ambia mtu karibu na wewe, wakati maombi inatoka nguvu zinaelekea hapo. Mwambie hivyo, wakati maombi inatoka nguvu zinaelekea hapo. Uwezo wa Mungu unaelekea hapo. Nguvu kutoka kwa Mungu zinaelekea pale, na hazikuji peke yake, huwa zinakuja na suluhisho ya hicho ambacho maombi inaitisha. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu.
So wakati wote ambapo kuna kunyamaza ni kusema ya kwamba mbingu isiachilie chochote. No wonder our Lord and Savior Jesus Christ akasema, watoto wangu ombeni siku zote na msikate tamaa. Mara nyingi shetani anataka tuombe, halafu ikifika mahali tukate tamaa. Wakati wote wa kukata tamaa ni wakati wote wa kunyamaza, ni wakati wote wa kuzuilia lile ambalo lilikuwa linakuja. Tumeelezewa saa hizi na mtumishi wa Bwana ya kwamba wakati Danieli aliomba the very first day, jawabu likaachiliwa. Sifa kwa Yesu wetu. Nasema sifa, nasema ya kwamba jawabu likaachiliwa. Ambie jirani karibu naye jawabu lake likatoka. Mwambie jawabu lake likatoka. Na hiyo inatuambia vizuri, wakati tunaomba jawabu huwa zinatoka. Nasema jawabu huwa zinatoka. Hata usiku wa leo kuna jawabu zimeachiliwa. Nasema kuna jawabu lako limeachiliwa. Lakini kumbe kuna falme za anga ambao husimama ili kuzuilia ile jawabu lako isikufikie. Naomba kusema unaponyamaza ya kwamba jawabu yako bado inashikiliwa katika anga. Nasema ukinyamaza jawabu linashikiliwa katika anga. Unaponyamaza jawabu linashikiliwa, lakini unapozidi kuomba unayeyusha nguvu ambazo zinashika. Apia mtu unapoomba unayeyusha zile nguvu ambazo zinashikilia. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Refuse to be silenced. Kataa kunyamazishwa. Na Daniel alipoendelea katika nafasi ya maombi yake, the 21 days, mbingu ikatumana. Hii tuliachilia kitambo sana. Ni nini inafanya hapa angani? It must be delivered. I pray tonight in the name of Jesus Christ. Lolote lako ambalo limeshikwa katika anga, naomba sasa amri toka kwa Baba ikashuka katika jina la Kristo Yesu. And whatever blessings that have been restrained, iachiliwe kwa jina la Yesu. Atukuzwe Mwokozi wetu Yesu. We must refuse to be silenced. Lazima tukatae kunyamazishwa. Ambia mtu karibu na wewe, kataa kunyamazishwa. Mwambie kataa kunyamazishwa. Mwambie kataa kunyamazishwa. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Tumesoma neno la Bwana. Mungu akatokezea mtumishi wake mmoja anaitwa Ezekieli nabii. Akamtokezea nabii Ezekiel ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu. He was God's voice in his time. God's voice to the nation of Israel. Sauti ya Mungu kwa wana wa Israeli. Akawaelekeze na kuwaletea kusudi la Mungu katika maisha yao. And at this particular time, maandiko inasema hivi kama jinsi ambavyo tumesoma ya kwamba Roho wa Bwana akawa juu yake na akamtokezea. And then he carried him. He was carried by the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Akabebwa na Roho wa Bwana. Na kuna mahali ambapo alielekezwa, kwa sababu kuna kitu Mungu alitaka afahamu kuhusu wale watu ambao walikuwa akiwata, yani alikuwa sauti yao mbele za Bwana, who are the nation of Israel. Mungu kuna kitu alitaka afahamu. Na usiku wa leo, kama jinsi Mungu aishivyo, may the Holy Spirit of God reveal to you God's agenda for your life, God's agenda for your family, God's agenda for the mission that he has for you, katika jina la Kristo Yesu. Kuna kitu Mungu alitaka huyu mtu aelewe, ili anaposimama mbele zao apate nafasi ya kuelewa what is happening in the spiritual realm. Ni nini kinatendeka katika anga ya rohoni. Na usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana, ninaomba Mungu ya kwamba uweza wa Bwana na nguvu za Roho Mtakatifu zikatubeba katika jina la Yesu Kristo, ili kutupeleka katika anga ya rohoni na kuelewa ni nini kinachoendelea. Sifa kwa Yesu wetu. Many times people have given up hope kwa sababu hawakujua ni nini ambacho kinaendelea.
Wakati mwingine watu walikata tamaa, wakati mwingine watu waliachilia, wakati mwingine watu walivunjika moyo kwa sababu hawakuelewa ni nini kilikuwa kikiendelea. Ninaomba Roho wa Bwana na akakuinua katika anga katika jina la Kristo Yesu. To make you understand what is actually happening. Na wakati ambapo unafahamu ni nini ambacho kinaendelea, you can be able to wage war. Nasema unaweza kupigana. Unaweza kupigana, unaweza kufanya vita kwa jina la Kristo Yesu. Sifa kwa Mwokozi. Maandiko inasema Roho wa Bwana akamchukua akampeleka katika bonde. Bonde. Na maandiko inatuonyesha vizuri, anasema ya kwamba akamweka juu ya bonde ambalo lilikuwa number one full of bones. Ni bonde lilikuwa limejaa mifupa. Akaona mifupa, hakuna kitu katika mifupa hiyo alielewa. But God wanted him to get a clear picture. Sifa kwa Yesu wetu. Mungu alitaka apate kuona picha katika jina la Yesu Kristo. Tunapozungumza kuhusu kutigiza ama ku shaking, ni kutigiza. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Misingi ingine ni kama hiyo mifupa ambayo ilikuwa mikavu, mifupa ilikuwa mingi. Number 2, maandiko inasema ilikuwa mikavu. And in fact ya Kiingereza inasema indeed very dry. Indeed very dry. Inamaanisha si mikavu tu, lakini ilikuwa imekauka. Hiyo ilikuwa imekauka, ile wanaitaka imekauka kaukau. Pia mtu ilikuwa imekauka kaukau. Atukuzwe Yesu wetu. And God wanted Ezekiel to get the picture. Na inawezekana saa zingine kuna mambo ya familia ambayo imekaa kukauka hiyo kaukau. Bwana atusaidie. Hata kama kuna ukavu wa namna hiyo, lazima utingizwe. Nasema lazima uyeyuke. Ainuliwe Yesu wetu. Lazima kuwe na tetemeko la ardhi katika maeneo hayo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kuwe na tetemeko la ardhi hiyo kwa jina la Bwana. I want to thank the Lord ya kwamba hata kama ilikuwa mikavu hivyo, Jehova alikuwa na suluhisho. Kulikuwa na suluhisho. Oh, kulikuwa na suluhisho. Usiku wa leo kama jinsi Mungu aishivyo, angalia jirani na uguze yeye kidogo, mwambie hata kama kuna ukavu kiasi gani, kuna suluhisho. Guza yeye, mwambie kuna suluhisho. Mwambie usiku wa leo kuna suluhisho. The reason as to why you are here ni kwa sababu kuna suluhisho. Kama hakungekuwa na suluhisho, hatungekuja katika kesha. Lakini kwa sababu tunatambua na tunajua kuna suluhisho, that is why we are here. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Ambia jirani, hii ndio sababu tuko hapa. Mwambie kukauka si shida, kwa sababu tunajua kuna suluhisho. Inaweza kuwa ya kwamba ilikaushwa miaka na mikaka, ilikaushwa kwa wale waliotutangulia, walikaukiwa kiwango hicho, but we declare tonight ya kwamba kwetu haikauki. Na kama imekuwa imekauka, uhai lazima urejee. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, lazima uhai urejee, lazima uhai urejee, lazima uhai urejee, lazima uhai urejee. Usiku wa leo kama jinsi Baba aishivyo, lazima uhai urejee, lazima uhai urejee. Uhai wa familia lazima urejee, uhai wa watoto wetu lazima urejee, uhai wa afya lazima urejee, uhai wa kazi ya mikono lazima urejee, uhai wa kanisa letu lazima urejee. Oh yes. Oh yes. Jina la Baba litukuzwe sana. It was indeed very dry.
Inawezekana the history that have carried some people, inawezekana iwe imekuwa so painful. But tonight, in Jesus' name, the power of God that shakes foundations will shake that foundation. Will shake that foundation. And every dry bone must come back to life. Oh yes, in the name of Jesus Christ, every dry bone must come back to life. Oh yes, every dry bone must come back to life. Every dry situation must come back to life. Every dry situation must come back to life in the mighty name of Jesus Christ. Very dry, very dry. Some histories could have been very painful. Lakini naomba katika jina la Kristo Yesu, kwa sababu ya nuru ya Mungu iliyozuka ndani yako, historia hiyo ni wewe wa kuibadilisha. Nasema historia hiyo ni wewe wa kuibadilisha. Nasema historia hiyo ni wewe wa kuibadilisha katika jina la Kristo Yesu. Ahimidiwe Mwokozi wetu. And this is the time. This is the time. This is the time. Huu ndio wakati. Sifa kwa Yesu wetu. Baada ya kuona, after seeing everything ambayo ilikuwa, now God called him into a meeting. Mungu akamuita katika mkutano. Mwambie jirani karibu na wewe, Bwana amekuita katika mkutano. Guza yeye kidogo, mwambie Bwana amekuita katika mkutano. Atukuzwe Mwokozi wetu Yesu. Bwana amekuita katika mkutano. So akahakikisha kwamba Ezekiel ameona kila kitu. Halafu akamuita, akamuuliza, saa nikaribie hapa. Akamuuliza, kile ambacho umeona, kile ambacho umeona. Akaulizwa, je, chaweza kuishi? Chaweza kuishi? Give your neighbor high five. Wa right na wa left high five. Atukuzwe Yesu wetu. Give your neighbor high five once again. Atukuzwe Mwokozi. Na umuulize swali hili ya kwamba hali hiyo, muulize hali hiyo unafikiria inaweza kubadilika? Uliza yeye vizuri, mwambie hiyo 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 hiyo. Je, unaona kana kwamba inaweza kubadilika? Muulize hiyo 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 hiyo, hata kama imekuwa ya miaka, muulize hiyo, je, kuna kitu kinaweza kutendeka? Muulize kama unaamini kuna kitu kinaweza kutendeka, na akupatie jawabu. Muulize, una hakika unaamini kuna kitu kinaweza kutendeka? Mwambie kama unaamini. Mwambie tena kama unaamini, usiku wa leo mabadiliko inakuja. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. If you believe it, it is happening. If you believe it, it is happening. Praise the name of the Lord. If you believe it, it is happening. Ainuliwe Bwana. Akamuuliza, saa, what have you seen? Je, hiyo mifupa na ukavu wake yaweza kuishi? Ezekiel, a prophet of the Most High God, kile aliona akasema, nikisema ndio, sijui itakuwa namna gani. Kwa maneno mengine, ndani yake inawezekana aliona kabisa hii sioni kama kuna tumaini. Inawezekana alifikiria hii Sioni kama hakika kulingana na vile nimeona, sijui kama inawezekana. It is possible this night kuwe kuna hali ambayo umeipitia katika maisha, na usiku huu Bwana anakuuliza, na hiyo kahistoria, hiyo mambo ambayo mmekuwa ukipitia, hiyo mambo ambayo yamekuwa yakifuatana, je, unaona kana kwamba kuna tumaini? Mwingine anamwambia Mungu, Ngai otore uturaga muoyo Ngai, kama jinsi baba uishivyo baba. Hiyo ilianza na kinaguka Mungu akinaguka yangu, na imetembea Mungu, imetembea, imetembea Mungu, imetembea Mungu, hiyo ya kabisa. Mimi kwa macho yangu sioni, sioni. Ambia mtu inaweza kuwa kavu sana, mwambie historia inaweza kuwa ndefu sana, lakini mkumbushe usiku wa leo kuna suluhisho. Ainuliwe Yesu wetu. Ezekiel ndani ya mawazo yake is possible he saw no hope. But I bless the name of the Lord kwa sababu ya jawabu la Ezekiel. Hata kama kwake aliona haiwezekani, akajua nitashikamana na wewe uliye na uwezo wa kufanya. Akajua nitashikamana na wewe uliye na uwezo wa kufanya. Akamwambia, ijapo naweza kuwa sijui, lakini wewe unajua. Ambia mtu karibu na wewe, Jehova anajua. Mwambie inaweza kuwa kavu sana, lakini kuna jawabu kutoka kwa Jehova. Na ninaomba usiku wa leo, hata kama unaona kana kwamba haiwezekani, mwambie Jehova wajua. Usiku wa leo tuko hapa kumwambia Bwana, the history could have been very painful, but you have the solution for the same. My Father in heaven, inawezekana kumekuwa na magumu mengi sana. Their hearts, kuna mioyo ambao inaweza kuwa tonight they are bleeding. Kuna roho ambazo zinaweza kuwa zinavuja damu usiku wa leo kwa sababu ya ile hali ambayo umepitia. Ninakuhakikishia mbele za Bwana, saa zingine umeitafuta msaada sana, lakini usiku wa leo Jehova ako na suluhisho. Oh yes, Jehova ako na suluhisho. Nasema Jehova ako na suluhisho. Nasema Jehova ako na suluhisho. Salimia mtu wa right na wa left, mwambie kuna suluhisho kutoka kwa Bwana. Sifa kwa Yesu wetu. Mwambie kuna suluhisho kutoka kwa Bwana. He said this one to you, there are conditions if you asked. Kama zina dawa, utasema zimetusubua katika familia yetu, sioni kama kuna dawa. Lakini naomba katika jina la Yesu Kristo, kama Ezekieli, elewa ya kwamba Mungu ako na dawa. Nasema usiku wa leo Mungu ako na dawa. Nasema usiku wa leo Mungu ako na suluhisho. Salimia mtu mwambie Mungu ako na suluhisho. Mwambie Mungu ako na suluhisho. That's why we are here this night. Kama hakungekuwa na suluhisho hatungekuja. Eni. Kama haingekuwemo hatungekuja. Lakini tuko hapa kwa sababu tunajua iko. Eni. Kwani iko nini? Kabisa. Tungekuwa tumelala, hatungekuwa tukipoteza usingizi, lakini tuko hapa tunapoteza usingizi kwa sababu tunajua Jehova ako na suluhisho. And we have come to him who has the solution. Aya. Nasema we have come to him who has the solution.
We have come to him who has the answer. He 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 is releasing the answer tonight. Amina. Amina. Alipoulizwa akasema, Oh God, you know. Oh God, you know. E Mungu, unajua. Wewe unajua. Usiku wa leo nataka kutangaza hiyo hali Mungu anajua. Hiyo familia Mungu anajua. Hiyo kazi Mungu anajua. Hao watoto Mungu anajua. Hiyo afya Mungu anajua. Hili kanisa Mungu anajua. Taifa letu Mungu anajua. Hiyo iko ndani ya moyo wako ambao hakuna mtu mwingine anajua. Jehova anajua. Jehova anajua. Jehova anajua. Ezekieli akamwambia, wewe unajua. Usiku wa leo tunamwambia Jehova unajua. Tunatangaza Jehova unajua. Tunatangaza Jehova unajua. Ainuliwe Yesu. Anajua. Mwambie your neighbor he is all knowing. Mwambie anajua kila kitu. Ainuliwe Mwokozi. Shaitani hajui kila kitu, lakini Mungu anajua kila kitu. Jehova Mungu wetu anajua kila kitu. Hiyo ambao mmekuwa ukipitia, Jehova anajua. Na usiku wa leo kwa kuinua mbele zake, yuako na suluhisho hapa katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. And I say, believe God, the testimony is yours. Oh yes, the testimony is yours. Ushuhuda ni wako. Natangaza ushuhuda ni wako. Wewe ndiye utatoa ushuhuda huo katika jina la Yesu. Wakati Ezekiel alimwambia Mungu unajua, ni nini alifanya? Alikubaliana na Mungu. Usiku wa leo na kuomba, kubaliana na Jehova. Oh yes. Oh yes. Kubaliana na Mungu ndugu. Kubaliana na Mungu. Kubaliana na Mungu. Biblia inasema kile wawili watakubaliana, Mungu anasema ataungana pamoja na wao na atawatendea. Kubaliana pamoja na Mungu. It may have been so stubborn. Inaweza kuwa ya kwamba imekuwa kali sana. But tonight I beseech you, ya kwamba kubaliana na Mungu. Oh, kubaliana na Mungu. Kubaliana na Mungu. Ezekiel, hata kama he doubted in himself, he chose to agree with God. Please tonight I beseech you, kubaliana na Jehova. Hilo ombi ambalo uko nalo, kubaliana na Jehova. Usiku wa leo tunakubaliana hata kwa sababu ya wapendwa wetu katika jina la Yesu. Wengine wamepita katika bonde la uvuli wa mauti, tunakubaliana na Mungu kwa sababu yao. Tunakubaliana na wengine kwa sababu ya familia zao. Wamekuwa wakivuja damu katika mioyo yao kwa sababu ya yale ambao wamekuwa wakiyapitia. Kwa sababu yao tunakubaliana na Jehova. Wengine ni kwa sababu ya watoto wao, yale ambao wamekuwa wakipitia, tunakubaliana na Jehova kwa sababu yao. Tunakubaliana na Jehova. Asubuhi ya leo kubaliana na Jehova. Turn to your neighbor, mwambie asubuhi ya leo kubaliana na Jehova. Mwambie asubuhi ya leo kubaliana na Jehova. Mwambie asubuhi ya leo kubaliana na Jehova. Katika maombi yetu kubaliana na Jehova asubuhi hii kwa jina la Yesu Kristo. Tunayekubaliana na yeye ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Listen to me. Alipokubaliana na Jehova, something happened. Alipokubaliana na Jehova, jambo likatendeka. Ni nini hii ilitendeka? He was given power to prophesy.
He was given power to prophesy. Alipewa uwezo wa kutabiri, wa kuitabiria hiyo mifupa. Listen to me. Unapokubaliana na Mungu, you gain your breakthrough. You may have doubts in yourself. Lakini hata katika hizo doubt zako, kubali kuachilia doubt zako. Kubaliana na Mungu. Kubaliana na Mungu. Inua mkono wako juu, sema nitakubaliana na wewe Mungu. Inua huo mkono, sema nitakubaliana na wewe Mungu. Jina la Baba litukuzwe sana. Mwambie Mungu nitakubaliana na wewe. Nitakubaliana na wewe. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Haijalishi imekuwa nzito kiasi gani, haijalishi imechukua miaka ngapi, haijalishi imekuwa na uzito kiasi gani, kubaliana na Mungu. Alipokubaliana na Mungu, he was given power to prophesy. Na usiku wa leo Mungu anakupatia uwezo wa kutabiria familia hiyo katika maombi. Mungu anakupatia mamlaka ya kutabiria hali hiyo kwa jina la Yesu. Only when you agree with him, you gain power to prophesy. Wengine wamekubaliana na adui kwa kule kusema ya kwamba haiwezekani, haiwezi ikatendeka, tumeijaribu miaka mingi, wengine walijaribu walishindwa, sioni kama tutatoboa. Wakakubaliana na adui and they have been delayed. Lakini usiku wa leo tunaingia katika anga ya rohoni and we cancel those agreements. Hizo agreements za doubt tunazicancel, we cancel them. Amen. We cancel them. We cancel. Start canceling them in the name of Jesus. So in the name of Jesus, speak. Zungumza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kila maneno kinyume ninayakataa, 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 ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila neno ambalo halitokani na Mungu ninalikataa kwa jina la Bwana. Maneno yote ya kuona ya kwamba mambo haiwezekani ninayakataa kwa jina la Yesu. I choose to agree with God. I choose to agree with God. Tonight, I choose to agree with God. Usiku wa leo nachagua kukubaliana na Mungu. Amina. Amina. Na kwa sababu tuko na Pastor Jeremy, ukiwa tu umeketi hivyo, kuna huo wimbo ambao unaimbwa, nitakubaliana na neno lako. Ukiwa umeketi tu hivyo hivyo, Pastor Jeremy, hiyo hiyo tu, hiyo nitakubaliana.
Hallelujah. Nakubaliana na neno lako Bwana. KF, KF, KF. Hallelujah. Hallelujah. Nakubaliana na neno lako Bwana. Reggae style. Nitasimama kwa neno lako Bwana.